Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa yake ambayo imeendelea kutoa utata zaidi. Donald Trump bana, kupitia hotuba yake ambayo ameifanya leo, anakiri kwamba rais wa Ukraine amemtumia barua Trump akae mezani aweze kuyamaliza. Hii inakuja mara baada ya mvutano bana wiki iliyopita katika ofisi ya Oval kati ya viongozi hao wawili, makamu wa rais J.D. Vance. Of course bana, rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha wakati wa hotuba yake ambapo alikuwa anazungumza bungeni kwamba rais wa Ukraine bana Zelensky ameweza kumwandikia barua akionyesha kuwa yuko tayari kurejea kwenye meza ya mazungumzo na yuko tayari kusaini makubaliano ya madini kati ya Marekani na Ukraine bana. Msikilize bana, Donald Trump alikuwa anafunguka in 1 and 2 alipokuwa bungeni katika hotuba yake. Mimi naitwa Chris JR msanuaji.
Agreement on minerals and security. Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Yo, ebana ni Donald Trump of course anathibitisha kwamba ebana rais wa Ukraine Zelensky bana ameweza kumtumia ujumbe ili aweze kukaa sawa kukifuatia na mambo yao ambayo ebana last week tuliweza kuona mvutano huo katika ebana VAR pale Marekani ebana, ilibakia kidogo tu ebana wazichape also bana. Iliulizwa kwa nini mzee mzima huwezi kuvaa suti bana, yakwambia siwezi kuvaa suti mpaka bana Ukraine ambako inakuwa iko huru, inaweza kupata uhuru also bana. Mimi naitwa.